Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi dhawi sharaf azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo tutaingia katika kuelezana faida na fadhila ambazo zinapatikana katika salatu naria. Sala hii ndugu yangu Muislamu inafungua riziki zako, inaondosha shida zako, inaondosha mitihani, inaondosha mabalaa uliyokuwa nayo utakapokuwa unadumu na sala hii. Waislamu, sala ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotufundisha kwa mtu ambaye ana shida, mtu ambaye anataka utajiri, mtu ambaye anataka epukane na ufukara, basi dumu na hii salatu naria. Sala yenyewe ni hii: Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhalla bihi al-uqad wa tanfarija bihi al-qurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husni al-khawatim wa yustasqa al-ghamama biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin biadadi kulli ma'lumin lah. Narudia tena hii salatu nari ijue: Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfarija bihi al-qurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husni al-khawatim wa yustasqa al-ghamama biwajhi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin biadadi kulli ma'lumin lah. Sala hii imepokewa hadithi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema: man dawama ala qira'atiha hadhihi salatu naria, mtu atakayedumu kuisoma hii salatu naria kula yaumin, kila siku, ihda ashara marra, akadumu kuisoma mara 11, basi kaannaha tanzilu arrizqa minas samai wa tambitahu min al-ardhi. Ukidumu kuisoma salatu naria mara 11, Mtume anasema kaannaha tanzilu rizqa minas samaa, riziki zitamiminika kutoka mbinguni, watambitahu min al-ardhi, na zitakuja katika ardhi, zitaota kwenye ardhi kwa ajili yako. Ukidumu kuisoma salatu naria hii kila siku mara 11 tu, Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bil uqad wa tanfarija bil qurab wa tuqda bil hawaij wa tunalu bil, ukisoma mpaka mwisho salatu naria, Mtume anasema kaannaha tanzilu rizqa minas samai, riziki zitakuwa zinatoka mbinguni zinamiminika kwako wewe Muislamu. Utajiri nje nje huu, usiache kusoma salatu naria kila siku, soma mara 11. Inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia khairi. Na hii ndio hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo kauli za ulama katika salatu naria. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie riziki zetu zisikatike. Ukidumu na hiyo mara 11 tu kwa siku, iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, iwe ni usiku, basi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakumiminia riziki. Na wallahi, ikiwa unafanya kazi na kazi zako haziendi, ukidumu na hii kila siku mara 11, basi utakuwa unapigiwa simu mpaka zile kazi utazikimbia. Haya ndio mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ndio salatu naria. Dumu nayo ndugu yangu Muislamu, fungua maisha yako, fungua riziki zako kupitia hii salatu naria. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie khairi. Ukitaka nikuandikie hii salatu naria, basi nitakuandikia. Nione kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59, 0777 79 93 59. Hiyo ndio namba yangu ya WhatsApp. Nitakuandikia inshallah salatu naria. Ukidumu nayo mara 11 kwa siku, basi Allah atakufungulia milango ya riziki, riziki zako hazitokatika kabisa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika faida inayokuja katika kuelezea hii salatu naria. Mwenyezi Mungu atujalie khairi inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.